Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo langu jina ni Latifa Anafi. Aliye nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Kani. Sisi ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Ukihitaji kubeti hivi sasa hakikisha unaweka mkeka wako kupitia Betika pale, na kuanzia shilingi 1000 za Kitanzania unaweka mkeka na unakuwa wa kwanza kuondoka na maokoto yao ya kutosha. Cha kufanya, tembelea tovuti yao www.betika.tz kwa ajili ya kuwa wa kwanza kuondoka na maokoto yao. Lakini pia Rhino Perfume, kwa wale ambao unahitaji manukato mazuri hivi sasa, itakuwa sio vibaya Januari hii ikiwa katikati kabisa, tembelea maduka yao Tabata Bima, lakini pia Mwananyamala pale kwa ajili ya kunukia vizuri. Imepita muda mrefu Tabora United baada ya kuzungumzwa sana, wakitembeza vichapo, wakifukuzisha makocha. Leo hii niko hapa na Malkia wa Nyuki Christina Mwagala, ana lipi la kutuambia haswa mara baada ya kushuhudia usajili mbalimbali ukifanyika ndani ya klabu yao. Datina, habari?
Salama, habari za siku.
Uko vizuri?
Hivi hatujafanya na interview muda mrefu eh?
Kitambo. Yaani tangu nirejee, tangu kipindi hiko muda mrefu kweli umepita.
Kama miaka miwili si mitatu. Hongera mdogo wangu, nakuona siku hizi umependeza. Umenenepa.
Na wewe pia mambo ya nyuki si mabaya. Asali haidanganyi.
Asali haidanganyi kwa kweli. Asali inanifanya nimekuwa bonge. Asali imenifanya nimekuwa nimeng'aa. Unajua mimi sio mweupe. Yes, yani mimi sio mweupe. Mimi ni mweusi fulani, hivi nina karangi. Kwa hiyo najivunia na sitamani kuwa mweupe.
Asali lakini vizuri. Yaani una mambo bulbul.
Nashukuru Mungu kwa kweli.
Toka Tabora pale. Nasema mzunguko wa kwanza huu kwenye duru la kwanza, yani miongoni mwa timu imezungumzwa sana kwenye midomo ya watu, iwe ni kwa heri, iwe ni kwa shari, iwe ni kwa mazuri, iwe ni kwa mabaya, Tabora United mmo.
Yeah, ni sahihi na tulikuwa tuna kila sababu ya watu kutuzungumza. Na kama watu wasingetuzungumza tungesema hawa wachawi hao. Ina maana hawaitakii mema Tabora. Na ujue tumekuwa na wakati mzuri sana Tabora United msimu wa 2024-25. Na ni lazima tuwe na wakati mzuri kwa sababu tupo kwenye ligi bora. Ligi yetu ni bora sana, ligi yetu ni kubwa sana, inazungumzwa kila mahali. Hivi kupitia ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, Tabora United inazungumzwa dunia nzima. Sawa? Kwa hiyo ni lazima tuwe hivi na ni lazima tuende katika laini hii kwa sababu hakuna mtu asiyoipenda kuwa ligi kuu ya NBC. Kila mmoja anatamani. Ndio maana hata timu ambazo ziko huko chini zinacheza ile ligi ya championship, kila mmoja anapambana aje huku juu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tulikuwa tuna kila sababu ya kuzungumzwa na tutaendelea kuzungumzwa kwa sababu sisi ndo klabu ambayo imeongoza kwa kufukuzisha makocha. Na sisi ndo klabu ambayo tangia dunia imeumbwa, tangia nchi imepata uhuru, sawa? Hakuna timu ambayo imeweza kumfunga Young Africans magoli 3-1 tena kwenye uwanja wake wa nyumbani, tukitoa mechi zao zile za dabi za Simba na Yanga. Ina maana ukitoa hiyo dabi ya Simba na Yanga, Tabora United ndio timu pekee dunia hii imeweza kuifunga Young Africans katika uwanja wake wa nyumbani magoli 3-1. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuzungumzwa vizuri, kuzungumzwa kwa heri, kuzungumzwa kwa shari, kwa sababu kwenye mpira usitake sana kila siku unasifiwa. Yaani kwenye mpira kubaliana kwamba utakosolewa, utatukanwa, utasemwa, utasifiwa, utafanywa kila kitu. Sawa? Yes, kwa hiyo ni kitu ambacho lakini pia kinakupa ukomavu. Lakini pia kimeifanya Tabora United tumekuwa haiwezi kupita saa dakika watu hawajaitaja Tabora United. Na ni lazima waendelee kuitaja kwa sababu asali ni kitu ambacho ni muhimu, yani ni kimiminika chenye virutubisho ambao vinaweza vikakufanya vikakuwa kwamba mwili wako wewe ukawa mzuri, soft kama mimi. Sina chunusi, sina nini, kala yangu ni kama ambavyo naliona. So mweupe sana, so mweusi sana. Yani niko standard. Yani sura ya mtoto wa kike hii hapa.
Katikati. Na wanasema kwamba bana, kwenye huo ushindi wa mabao 3-1 mliopata, wananchi hawakuwa kwenye fomu hii ambayo wako nayo sasa hivi.
Walitakiwa kuwa kwenye fomu gani?
Yaani kipindi kile ni kama walikuwa wako down hivi.
Walicheza kina nani?
Yanga,
Wamefungwa na nani?
Tabora.
Kosa walikuwa wanatakiwa wafungwe na nani ili wajue kwamba walikuwa kwenye fomu nzuri?
Sasa si ndio wanasema yani kipindi kile ilikuwa zofu hali, lakini sasa hivi wamejipata mkikutana nao kisasi.
Wale walicheza wachezaji gani? Under 20 wale? Walikuwa under 20 wale?
Tuliwafunga wale. Ilikuwa ni under 20 ile. Si kwa senior team. Sasa kujipata kwa namna gani? Kufungwa ni kufungwa tu.
Hata hii ya sasa hivi mkikutana naye.
Kwani sitakutana naye raundi ya pili? Latifa mdogo wangu, hebu sitaki kunitoa maneno mengi hapa. Si raundi ya pili tunakuja kucheza. Sitocheza na wao. Yes. Kaa usitulie mdogo wangu. Usipate shida. Kama una shida na asali naye nitakupa.
Kilichowakuta duru la kwanza ndo hicho hicho kitakachokwenda kutokea pale Ali Hassan Mwinyi.
Duru ya pili. Hakuna kumwacha, yani hakuna kuacha mtu. Unaweza ukaona kwa sasa hivi duru ya kwanza tulikuwa bora sana na tulifanya vizuri sana. Na sisi ambacho tunachokiangalia hatuitazami Yanga peke yake. Duru ya pili ambayo tunarudi hatuitazami Yanga peke yake. Na ndio maana hata usajili ambao tumeufanya, tumefanya usajili ambao unahitaji kwenda kutuendeleza kwenye fomu ambayo tulikuwa nayo kwenye msimu, kwenye duru ile ya kwanza. Duru ya kwanza tumemaliza tukiwa na unbeaten 7. Mechi 15. Tabora tumemaliza tukiwa katika nafasi ya 5. Tukiwa na jumla ya pointi 25. Yaani 5, mechi 15, nafasi ya 5, pointi 25. Umeshanielewa? Kwa hiyo tumemaliza tukiwa kwenye 5-5. Lakini hiyo sisi tunahitaji kwenye ligi. Tena tukamaliza tukiwa kwenye 4. 1, 2, 3, 4. Na ndio maana tumekuwa watulivu sana kwenye dirisha hili dogo la usajili. Dirisha linafungwa leo. Na mpaka hapa tunapozungumza Tabora tushamaliza usajili. Yaani kilichobakia sasa hivi ni kutambulisha tu wachezaji. Na mpaka sasa tumeshatambulisha wachezaji hawa wawili. Kiungo mkabaji ambaye ni Cedric, so Cedric Kaze. Tumesajili Cedric Zemba. Sawa?
Sio Cedric nani?
So Cedric Kaze. Cedric Zemba. Sawa? Kiungo wa pale. Anakwenda kutake chance ya nani? Ya Faria, I mean Morris Chuku, ambaye tulimchukua kwa mkopo kutoka Singida Black Stars na amerejea kwao.
Singida na amerejea.
Lakini pia jana tumemtambulisha golikipa. Sawa? Golikipa. Unajua golikipa? Tumetambulisha golikipa kutoka Gabon. Yaani yule golikipa yule anatoka timu ya taifa. Sawa? Sawa.
Gabon.
Timu ya taifa.
Ya taifa.
Sawa? Kwa hiyo yani yule golikipa tunachokwenda kukiangalia ama nachotaka kuambia Watanzania, Tabora pale tumelamba dume. Sawa? Pale tumefanya nini?
Mmelamba.
Tumelamba dume. Yaani pale tumesajili afu tukasajili tena. Kuna timu ambazo zinasema kwamba oh, tumesajili screen protector, su mdaka mishale, sijui mdaka Spider, Spider-Man, ushaelewa, su Kamara, su Spider-Man. Tabora tumesajili golikipa mdaka protector, I mean nini? Calculator, mdaka calculator. Zile za mahesabu zile.
Anadakaje hapo?
Anadaka calculator. Yaani wewe uko unakuja kule, unakuja si unapiga, unapiga, yeye anakuzoom tu. Ukija tap anadaka calculator. Kwa hiyo hao ndio wachezaji wawili ambao mpaka sasa hivi tumefanya nini? Tumeweza kuwasajili.
Mmekuwa nao. Yaani hapo kwa kipa hapo ni kwamba hao mastreka wao wajiandae kufanya kazi kweli kweli.
Sijui watafanya kazi gani. Wanaweza wakajiandaa kufanya kazi lakini kazi yenyewe pia wasiipate ya kuifanya.
Kufunga.
Yaani ndio maana nasema wanaweza wakawa wamejiandaa kufanya kazi lakini haisijulikani kazi yenyewe ndio kuifanya kazi gani. Ndio maana nilikwambia kipa wa Tabora United Jean Noel Amonome ni golikipa ambaye hadaki tu mpira, anadaka mpaka protector za nini?
Huyo kipa wa Tabora wa safari hii.
Calculator za mahesabu anadaka.
Hiyo kazi. Duru la pili.
Kwa hiyo sasa wale wanaume ambao walikuwa wanalia kwenye vyombo vya habari ambao walishindwa kutufunga si Tabora, waliokuwa wanalia, so walikuwa wanalia machozi, safari watalia mpaka damu. Wataenda kwenye media, wataenda kulia, Christina, yule mwanamke anaongea sana, yule mwanamke sio na maneno, yule mwanamke sijui hatutaki utani naye. Mnataka hamtaki Tabora, tutawatania, tutawatania mpaka mzimie, as long as labda mjileftishe kwenye ligi.
Wame.
Lakini kama bado wapo kwenye ligi, nitawatania, kwa sababu sisi Tabora United ni mtani wa kila timu. Tabora United ni mtani wa Yanga, Ni mtani wa Simba, ni mtani wa Azam, ni mtani wa Namungo, ni mtani timu zote zinazoshiriki ligi kuu.
Timu zote za ligi kuu.
Ni watani wa Tabora. Si tunawafunga. Yanga tumemfunga, lazima tumtanie. Lazima tumsimange. Simba naye akija tukimfunga lazima. Mtoto kuuliza kwa nini mtanii Simba? Simba siwezi kumtania sasa hivi kanifunga mechi ya kwanza. Kwa hiyo mechi ya pili, duru ya pili nikimfunga naye kazi anayo. Azam lazima nimtanie kwa sababu nimemfunga. Kaja kwangu pale nimempiga hizi. Kwa hiyo Hashimu Ibwe aendelee kujiliza hivyo hivyo kwenye mitandao.
Chuma mbili.
Ally Kamwe aendelee kujiliza hivyo hivyo kwenye mitandao. Wajilize hivyo hivyo. Hawataki utani na mimi. Mimi nawaambia nitawatania, nitawatania mpaka nitawatania tena. As long as kwamba nimewafunga, utani kwangu hautoki.
Hauondoki.
Hautoki.
Na hiyo ndio inamaanisha kwamba mko tayari kurejea kwa ligi wakati wowote ikiwa chani imesogea mbele.
Yaani ligi hata tukiambiwa inaanza leo saa 6 usiku, wachezaji wetu wako tayari.
Datina.
Si tumefanya usajili. Bajeti ya milioni 500 imetumika kwenye hili dirisha dogo.
Nyota wawili tu.
Sio nyota wawili. Nimekwambia tumesajili na tumetambulisha wawili.
Au wengine ambao
Kwa hiyo hao wengine waliobakia hao wataendelea kutambulishwa na mtaendelea kuwaona.
amfikiri kwenda kunyakua nyakua pengine mitaa ya Msimbazi na Jangwani pale au Chamazi pale.
Yaani kwa nini tukachukua wachezaji wao? Kwa nini? Yaani kwa nini tukachukue? Hela tunayo, kwa nini tukachukue?
Hawafai.
Sio wanafaa. Sio kwamba hawafai, wanafaa. Ni wachezaji wazuri. Hakuna mchezaji ambaye sio mzuri kwenye timu zote za ligi kuu. Kila timu ina wachezaji wazuri. Kila timu ina wachezaji ambao kimsingi wanajua kabisa kwamba hawa tukienda kucheza nao lazima tujiandae hivi. Lakini sisi hatukuona sababu. Yaani hatukuona hiyo sababu. Sisi tumevuka, tumepanda ndege.
Gaboni.
Tumepanda ndege, tumeenda Kameruni, tumeenda Gabon, tumeenda wapi? Tumeenda kutafuta wachezaji. Tumepanda ndege, tumetua Tanzania. Sawa?
Sawa.
Huo ni usajili tu wa dirisha dogo. Kwa hiyo ukichanganya na wale wa dirisha kubwa tuliokuwa nao ambao tumemaliza nao duru ya kwanza, my dear, nakwambia kuna watu wataenda kulia kanisani.
Bado.
Badala ya kulia kwenye vyombo vya habari, wataenda kulia kanisani.
Kanisani.
Christina, Christina, na mimi nawaambia hivi. Yaani nakwambia hawana bahati. Hawana. Yaani nitawasimanga, nitawasema.
Na duru la kwanza ile chupu chupu tu le ubwabwa.
Kwa nini mle ubwabwa?
Kwa Masanza.
Alikuwa hana timu. Yaani ile Singida?
Ulishajua kumbe.
Yaani Singida? Yaani Singida kabisa angeenda kumfunga Tabora. Serious. Afu mimi nikaolewa bure. Ah, subutu yako wewe. Hey, kwa wachezaji wale waliokuwa nao. Yaani wachezaji wale waliokuwa nao wakubali kabisa mama yao, dada yao, madamu wao naolewa na Masanza bure, wao wapo uwanjani. Ah, subutu yako wewe. Hii haiwezi kutokea mpaka dunia inaumbwa upya.
Hiyo ahadi unaweza ukaiweka tena labda ukikutana na Simba na Yanga ukamwekea Ally Kamwe.
Ile ahadi ilikuwa siwezi kuweka ahadi moja kila mechi. Nikutana na Yanga raundi ya pili nitatoa ahadi nyingine kwa Ally Kamwe.
Kwa Ally Kamwe.
Nikikutana na Azam FC raundi nyingine nitatoa ahadi nyingine. Nikutana na Simba Ahmed Ally ahadi na nitatoa ahadi nyingine.
Ahmed Ally.
Kwa hiyo siwezi kutoa ahadi ambayo nilitoa dhidi ya Singida nikaenda kutoa kwa Yanga, kwa Simba, kwa Azam, kwa nani? Hapana. Sasa nitakuwa ni sio mbunifu. Sawa eh? Yaani siwezi kutumia kila siku ahadi ile ile. Sijui Yanga asiponifunga mtanioa. Simba si mtanioa. Sijui Azam. Ah, ndio maana hata Hashimu Ibwe kwenye ile mechi ya ambayo tucheza naye, Hashimu Ibwe alikuwa anatamani sana niweke hiyo ahadi. Sasa ningeamka hiyo ahadi. Anataka niweke ahadi kwamba alikuwa anatamani niweke ahadi kwamba utanioa bure.
Alikuwa anasema
Yaani mtoto ana matatizo.
Hashim alikuwa anasema uweke hiyo ahadi ya kukuoa bure.
Yaani alikuwa anataka niweke ahadi eti oh Azam, lakini mimi nikawawekea ahadi yangu moja tu. Nikawaambia kwamba Azam FC mkitufunga tunawalipia bili ya ndege ya kurudi Dar es Salaam na hoteli mliolala tunalipa.
Ya kurudi Dar es Salaam.
Sawa eh? Lakini hawakutufunga, si ndo tuliwafunga. Kwa sasa yeye angetaka ahadi ya kuvaa wigi, nafikiri yule sasa ndo angevaa wigi. Lakini nimwambia hii ahadi ilitokea wapi?
Yaani mtoto Hashim amemkata.
Ah, Ibwe alikuwa ananipigia kabisa na simu, Tina, weka basi ahadi kwamba nikikufunga na kuoa.
Kumbe alikuwa anaimendea. Hatari.
Really kabisa alikuwa anatamani kuweka hiyo ahadi.
Uweke hiyo ahadi.
Sasa wewe unaweza kuweka ahadi, timu yenyewe unayo. Kama unataka kweli kunioa bure, timu unayo.
Unayo? Hakuna.
Huna, unakuja pale Azam nakupiga tena, unakuja ndege ya kukodi. Afu tukawapiga goli 2-1. Katoka pale, unajua Tina, kaambia baba unajua ni sasa vipi kama tungeweka ile hadi. Wigi ungevaa?
Hapo
Asingeweza kuvaa. Si ndiye? Kwa hiyo ni kama nilimsaidia.
kabisa. Mbali na hayo, Christina Mwagala, Simba na Yanga wapo kwenye michuano ya kimataifa. Tuanze na Yanga ambao wanaanza Jumamosi. Maoni yako ni yapi kuelekea mchezo huo, wakiwa mchezo huo ndio unabeba matumaini ya wao kwenda kufuzu hatua ya robo fainali dhidi ya MC Alger?
Ya, kimsingi cha kwanza nawapongeza sana. Yaani nawapongeza kwa sababu mechi yao ambayo ilikuwa inakwenda kutoa tumaini au kufifisha matumaini ilikuwa ni mechi yao dhidi ya Al Ahly ya Ibenge. Lakini kwa bahati nzuri mimi ile mechi nilikaa nilisubiria. Yaani mechi zote Simba niliangalia, Yanga niliangalia. Baada ya mechi zote kuisha ndo niliingia ndani kulala. Nilifurahi kusema ukweli kwa sababu unaweza ukaona kwamba ni timu mbili ambazo zimebakia katika hii michuano ya kimataifa. Na pia sio timu mbili, ni wakongwe wa hii michuano. Ingekuwa ajabu sana kama Yanga angefungwa na Al Ahly kule, kwa sababu ni timu ambayo unaijua kwamba Yanga wanapohitaji jambo lao huwa yani sio wanyonge. Na ndio maana pamoja na kwamba walikuwa na ile pressure kwamba tunakwenda ugenini, vipi tunaweza tukashinda ama tunaweza tukafanya, lakini hawakuwa na ile pressure. Yaani walienda walikuwa comfortable wakiamini kabisa kwamba tunakwenda kufanya nini, tunakwenda kushinda. Na kweli Mwenyezi Mungu aliwawekea heri, wakashinda goli lao moja, na mwisho wa siku wana mechi siku ya Jumamosi. Hata mechi ya Jumamosi pia Yanga anashinda. Yaani sioni kama anaweza akapoteza, kwa maana wanashika bingwa, si ndio? Na sidhani kama kuna timu ambayo inaweza ika yani mechi ya kesho kutwa ya Jumamosi ambao Yanga anahitaji matokeo kwa namna yoyote ile ili aweze kwenda klabu bingwa, simuoni Yanga akifungwa. Yaani ninachokiona ni Yanga kwenda kushinda ile mechi, na ninaamini robo finali atakwenda na nusu finali atakwenda na atafika mpaka finali, kwa sababu wana wachezaji wazuri na wana kila sababu ya kufanya hivyo, kwa maana ni wazoefu katika hii michuano. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri, ila wakirudi kwenye raundi ya pili pale pale na Tabora.
Kipigo kiko pale pale.
Mimi huku nawaombea. Yaani huku akienda kucheza sana, mimi huku comfortable, ila wakirudi hapa yale yale yanaendelea.
Yale yale yanarudi. Na nafasi pia si mnayo ya kujifunza, kwa sababu umesema mnataka alama 4 kwenye zile nafasi 4 za juu. Inamaanisha kwa kwenye zile nafasi 4 kwa msimu ujao na nyinyi mpo kimataifa. Kwa hiyo mnaendelea kuchukua somo.
Ya, tunaendelea kuchukua somo kama tutakuwa kwenye klabu bingwa au kwenye shirikisho. Lakini pia Simba tayari kashafuzu. Yaani yeye mechi ya kesho kutwa hana stress. Yaani anaweza akacheza huku anakunywa juisi, kwa sababu tayari kashafuzu, anakwenda kukamilisha ratiba. Kwa hiyo na sisi pia unaweza ukaona Simba katika mechi zake alizocheza ameshinda nje ndani. Yaani nje kashinda, ndani kashinda. Moja nafikiri mechi ya juzi ndo alitoka sare kama sijakosea. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni timu ambazo tunazo kuwa nazo katika ligi yetu ya Tanzania, ambayo pia ina namna ambavyo inaweza kupambana katika hii michuano mikubwa. Tabora United tuna kiu kubwa sana ya kwenda kushiriki mataifa. Yaani Tabora tuna ile kiu ya kwenda kushiriki. Lakini role models wetu ni kina nani? Ni Simba na Yanga, kwa sababu wamekuwa wakongwe zaidi na wamekuwa wakifanya vizuri zaidi katika hii michuano. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri na Mwenyezi Mungu awape heri wachezaji. Wachezaji wao wawe na afya njema ili siku ya Jumamosi tuungane kwa pamoja Watanzania wote tuisupport Young Africans waweze kufanya vizuri na mwisho wa siku waende katika hatua inayofuata, na inawezekana kabisa.
Simba mbali na tayari wakiwa wamefuzu robo finali, wanakuja kucheza mchezo wa nyumbani hapa bila mashabiki. Kama Tabora mkiwa pia kwenye maandalizi ya kwenda huko kwenye michuano ya kimataifa, sakata hili pengine mmechukua chochote kile Simba kufungiwa kuto kucheza na mashabiki kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ni kama Simba walikuwa wamekusudia kwamba hiki ambacho kimetokea basi kingeweza kutokea. Yaani sidhani katika hicho kitu. Hivi vitu huwa vipo. Unajua mtu ambaye sio mtu wa mpira anaweza asielewe mashabiki wa Simba, ama anaweza asielewe Simba Sports Club. Lakini kwa mtu ambaye ni mtu wa mpira anaweza akawaelewa mashabiki, lakini pia anaweza akaelewa Simba Sports Club kwa ujumla. Kwa hiyo mimi naona kwa mtazamo wangu kilichotokea, Mpaka kwenda kufungiwa, kulipa ile fine, lakini pia mashabiki kutokwenda uwanjani, mimi nafikiri ni ajali kazini. Lakini pia ni kama somo ambalo limetoka na ni kitu cha kawaida katika hii michezo. Yaani wewe hizi purukushani kama hautaki kukutana nazo, basi wewe usiwe mtu wa mpira. Lakini kama utakuwa mtu wa mpira, hizi purukushani lazima utakutana nazo. Yaani usio ukajiona wewe ni msafi sana, ukasema kwamba oh, mimi sijui wale wamefanya, sijui wamefanya nini, wale sijui watu gani. Hapana. Hata wewe labda sio mtu wa mpira. Lakini mimi nawaelewa na naelewa nini ambacho wanakifikiria ama kitu gani ambacho wanajisikia. Lakini mwisho wa siku tunasema there is no way because already it was happened. Kwa hiyo muhimu ni kufocus katika michezo mingine na pia kujaribu kujizuia. Yes, yani kujaribu kujizuia ili hivi vitu visiwe vinajitokeza, kwa maana kwamba Simba ni wako vizuri sana katika mechi za kimataifa kujaza uwanja, tofauti na mechi za nyumbani. Sawa, eh? Yaani kwenye mechi za kimataifa huwa wanawakubali, wanajaza sana uwanjani. Kwa hiyo unaweza ukaona ile amshaamsha waliokuwa nayo katika mechi zilizopita, mashabiki kujaa, alafu wanaenda kucheza bila mashabiki, kidogo kuna kuwa pamoja na kwamba wamefuzu, lakini kidogo kuna kuwa na hali ya upweke fulani hivi, kwa maana wachezaji, ujue mashabiki ni wachezaji wa 12. Yaani wachezaji wanapoona mashabiki, mimi sinaonaga hata kwetu Tabora. Yaani wachezaji wanavyoona mashabiki uwanjani, basi ile morali ya kujituma zaidi huwa inaongezeka, tofauti na vile ambavyo kusingekuwa na mashabiki. Kwa hiyo tuchukulie tu kama ni sehemu ya ajali, hakuna sababu ya kuwasema Simba, hakuna sababu ya kuwaponda, hakuna sababu ya kuwabeza, kwa sababu issue au mambo kama haya mtu yoyote ama timu yoyote inaweza ikakutana nayo, kwa sababu ni yuko ndani ya mpira.